Ni friji fanye kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ni simu ilete nini? Charging. Lakini leo ng'ang'ana, oh, simu yangu sijui na shida gani na mashetani. Kumbe wewe mwenyewe ndio una mashetani, maana yake haufikiriki sawa. Haleluya. Wewe ndio mwenye shida. Lakini ninakwambia kwamba miaka hii 38 jamaa alilala chini. Kitu kimoja anajifundisha na huyu jamaa ni kwamba hata kama hali ilikuwa namna gani, hakufa moyo. Alikuwa na imani kwamba pia mimi siku moja nitafanya nini? Nitaenda. Pengine wale wagonjwa wataenda wote, atabakia peke yake. Haleluya. Usife moyo. Pengine hizo shida zako zote zitakuondokea, watu wataondoka ondoka, hata zitakuondokea, lakini aliunganisha imani yake akiwa na nini? Tumaini. Haleluya. Kitu kinaitwa tumaini ni muhimu sana. Ninasema uwe na nini? Tumaini ya kwamba haya pia nayo yatafanya nini? Yatapita. Kama mwimbaji alivyosema, hata haya yatapita, hata haya yatapita tu. Uamini ya kwamba pia wewe haya yako yatafanya nini? Yatapita. Sijui umelipata jina gani ama umekupatia jina gani ama ina miaka mingapi. Amen. Aliye juu leo anakuona. Huyu jamaa miaka 25 ndo alianza kuwa na hiyo shida. Alafu ongeza miaka 38 juu yake. Ni miaka mingapi jamaa? Si ni mtu mzima sana. Na yuko katika hiyo hali. Sembuse wewe hata hujafika hiyo 50. Hata hiyo shida yako haijafika hata miaka 20. Lakini ushaanza kukata tamaa, sema ai, mambo yangu hii ni shida. Leo nakwambia kwamba jiunganishe na ile mwenye kuleta suluhisho, anakuangalia, anafanya nini na kuona, anafanya nini pia? Anasikia. Anafanya nini? Anasikia. Kwa wakati wake atakujibu. Alijulikana kwamba yeye ni a victim. Kwani mjajua the latest victim? Yule victim tumeshamzoea. Haleluya. Lakini kwa Yesu, kwa neno lake moja tu, nikufanyie nini? Akawa the latest testimony. Haleluya. Mbona majibu hivi hivi? Akawa the latest testimony. Akawa the latest
testimony.
Hebu mwambie shetani, I am the latest testimony.
I am the latest testimony.
Walinijua kwamba mimi ni the latest victim mwenye shida na maneno. Lakini Yesu alipomwambia nikufanyie nini, na akabadilisha mambo, akamwambia kwamba hata kama umekuwa wewe ni victim, lakini leo nakubadilisha kuwa the latest testimony. Haleluya. Naamini leo kwamba utatoka hapa as the latest testimony. Haleluya. Usibabaike, leo unatoka kama latest testimony. Wajue ya kwamba Mungu wako anaishi. Apostle akatuambia leo nimejua ya kwamba Mungu wapi yuko. Haleluya. Wacha wajue kule mtaani, kule kwenu, kule kazini, popote pale pa biashara, wacha wakajue ya kwamba walikuwa wamekuzoea kwa hiyo hali, kwa hiyo shida, lakini Yesu anakugeuza as the latest testimony. Haleluya. Na uende ukiringa na ukijisikia. Haleluya. Naye Yesu alipotoka akamwambia nikufanyie nini? Kumbe wengi wamekuwa wakifika kwa madhabahu wakiunganishwa na Yesu wanapokea. Haleluya. Na tuko hapa kwa hii madhabahu, tuko hapa maana Yesu yuko na tunapokea kile tunachoomba. Haleluya. Wewe na mimi tuko hapa kwa ajili ya kufanya nini? Ya kupokea. Lakini wewe tegemea imani yako iko wapi? Haleluya. Imani ya kubeba beba wewe upelekwe mpaka nini, ama imani ya kujisimamia Yesu mwenyewe akufanyie jambo. Haleluya. Imani yako na kubeba beba ya kuambia ambiwa, ya kuzunguka hivi na hivi na maelimu yasiyoeleweka na mastori yasiyoeleweka, ama imani wewe unajibeba imani yako unaunganisha na Mungu aliye mbinguni. Haleluya. Akaambiwa baada ya muda huo wote Yesu mwenyewe akahurumia. Watu wengi wamepokea, watu wamepokea. Lakini katika wale wengi walikuwa wamelala pale, Yesu hakushughulika wala kuwaona. Alimhurumia huyo miaka 38. Haleluya. Yesu anaenda kukuhurumia wewe binafsi. Anahurumia maisha yako, anahurumia kazi yako, anahurumia biashara yako, anahurumia afya yako. Hata kile umekuwa ukiomba kama ni gari, Yesu anakuhurumia, anakupatia gari, anakupatia watoto. Haleluya. Na shamba lenye kuzaa sio la mapoza mapoza. Haleluya. Nakuja hapa sasa, akatuangalia akasema hao wote wakae, lakini Namwangalia huyu miaka 38, maana nataka kuleta utofauti. Yesu yuko hapa, anataka kuleta utofauti kwako. Haijalishi umekuwa pale chini muda gani, haijalishi amekuweka chini namna gani ama kwa muda gani, anakuangalia wewe, anakuuliza nikufanyia nini mwanangu? Haleluya. Akaanza visababu vyake vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe mtu wa 38. Mtu wa magonjwa magonjwa, wa vifafa vifafa, wasiyejiweza, umebebwa bebwa tu, bwaga bwaga hapo, anategemea tegemea watu. Haya, Yesu amekuja anakuuliza, unataka uwe mzima?
Ndio, nataka kuwa mzima tena.
Alisema hivyo kweli? Hebu tuambie, ehe. Alisemaje kwanza?
Sina mtu wa kuniweka birikani wakati natimbuliwa.
Wakati maji yanatimbuliwa una mtu wa
Sina mtu wa kuniweka birikani.
Haleluya. Wengine wanakuja ndio wale wale walitangulia, wakatangulia wakapata magari, wakapata mashamba, eh? Wakatoka biashara zikanawiri. Mtu ametoka sijui Keroka, eh? Mtu ametoka Mbere huko na michele na nini na nini, lakini Bwana akamhurumia akasema, hapa hapa katika huu mchele fungu la kumi litatoka, sadaka itatoka, maisha yatabadilika. Pokea katika jina la Yesu. Haleluya. Akapokea. Haya, akamwambia wataka upone? Wewe sina mtu wa hivi, sababu vikaanza. Na Yesu akamwambia nini? Umefunga? Haipo. Kwa hivyo simama, jitwike hiyo godoro na uende zako. Tondokea. Ah, huwezi kuinuka immediately hivyo, mpaka uja. Let's be practical. Na ameinuka mpaka ajiangalie mguu kama uko sawa. Haleluya. Mkono uko sawa, uko sawa. Kiuno yeye ndo apate kuamini. Ah, hata hapokuwa ameambiwa inuka, neno moja, tamko tu. Haleluya. Yesu anakuangalia wewe na anatoa neno moja, tamko lake moja tu, na lilete mabadiliko. Haleluya. Ndipo akaamka, alipoamka baadaye akasema, hey, mkono uko sawa. Oh, kiuno, kiuno uko sawa. Miguu iko sawa, nacheza cheza. Haleluya. Maisha ninayo napewa na Bwana.
Maisha ninayo napewa na Bwana.
Oh, maisha ninayo napewa na Bwana.
Maisha ninayo napewa na Bwana.
Sifanye mchezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi napatia living testimony. Unajua napenda kuwajenga. Na wajenga, siku moja mtakumbuka huyu 001. Huyu 001 alizunguka. Niliwaambia na mapema. Nyinyi mwasema mmerogwa. Hey, mimi nilirogwa kisawasawa. Haleluya. Lakini aliye juu mbinguni akanihurumia. Wataka nikuponye mwanangu. Ndiposa ninaimba leo hii nikisema maisha ninayo napewa na Bwana. Nikapelekwa theater ya kupasuliwa kichwa. Wamenisukuma, wameniroga, wamenitupia vitu vyao. Mtu umetoka masomoni vizuri, umesoma lakini yote kaenda flat. Ukaenda ukapasuliwa kichwa, ukapasuliwa. Surgery ya kuchukua masaa 3 ilichukua masaa 10. Yes. Ndio nashangaa. Matatu nikachukua masaa 10. Mwenzenu huwe alianza na miaka 20, 25, ikaenda mpaka 38, yuko pale chini. Mimi masaa 3 ikaenda masaa 10. Na nikatoka, nilipotoka hapo daktari akaniambia tunakufanyia upasuaji lakini wewe utakuwa tu vegetable. Ukipona kama utapona ni vegetable, lakini kupona kwako ni 50-50, lakini mara nyingi unaweza kwenda. Mwanadamu ameongea. Haleluya. Daktari sijui alikwambia nini mpendwa, majirani sijui alikwambia nini. Wacha kusikiza hayo, sikiza yale Yesu anasema kuhusu maisha yako na hali yako. Haleluya. Na nikaamka, ikafika siku ya kutolewa stitch, nikaenda wakanitoa stitch zao. Wewe ni wewe, unatembea eh? Ah, maajabu. Ah, nikaenda. Basi sio kijisumbua, natoka Mombasa naenda mpaka Kijabe, Kijabe AIC kama mwapafahamu. Sasa mimi nikaambia usio kijisumbua kupanda gari, maana nilikuwa nasumbua nikipanda na nikitoka naweza kukaa kama siku mbili sijielewi vizuri, yani nahangaika hangaika. Operation ya kichwa mpenzi si mchezo. Sasa wakaniambia we tuma kila kitu kwa nini? Kwa email, tutakuwa tuwasiliana na wewe.
Nikamalizana, nikarudi, nikatumia, nikaenda, waliniambia tena niende kwa CT scan nihakikishe kama vitu viko sawa. Mombasa Pandya Hospital nikaenda tena nikafanywa CT scan, waka approve kila kitu kiko sawa. Haleluya. Ile operation imeenda vizuri, ile pipe alikuwa ameniwekea huku iko sawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Muogopa wengine, mimi siogopi, maanake mpaka nishuhudie Yesu wangu. Haleluya. Ng'ambo ile Yesu ashafanya nini? Ashanivukisha. Maisha ninayo tofauti napewa na Bwana. Na alipomalizana na hayo, shughuli zote zikaisha, nikarudi. Mwisho akaniambia nimekupatia clean bill of health, uko nini? Uko sawa. Ijapokuwa nilikuwa niko katika hali nyingine, mtu unakaa kwa wheelchair. Sijui kama wengine mimi mshakaa kwa wheelchair. Haleluya. Amen. Huu mtu wanizuia maneno, sio na watu vizuri. Wacha nikae hapa. Haleluya. Nishawekwa kwa wheelchair, nikatembezwa kwa wheelchair karibu miezi 6. Kutoka upate watu wakushike ufanye nini? Haleluya. Miaka 38 mwenzetu alikuwa naye, pia mimi nimepitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui umepitia nini, lakini kwa hayo yote Bwana kaa ananiponya pole pole pole. Hata kufold hivi ni si mchezo, ilikuwa siwezi. Kuinua mikono hivi, hey, kuongea hapa kama nimefinywa hapa. Ongea kama mtoto. Hiyo inaitwa head surgery. Nataka kum encourage mtu hapa kwamba with God all things are possible. Weka imani yako kwa mwenye suluhisho. Haleluya. Nikaweka hata kuinama kwa siwezi, hata kufua nimeanza kufua tu juzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingi nimeanza kujifundisha mwenye sasa polepole. Na vile Mungu anavyonifanya nini, nipitisha hatua hadi hatua. Haleluya. Ya kwamba nilipoweka imani yangu kwa mwenye